Sisi tunaendelea kushughulika. Karibu sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana baba.
Unaendeleaje baba?
Baba, tuko salama kabisa.
Ndio. Habari za tangu Jumapili iliyopita.
Nzuri nzuri, tunamshukuru serikali ya mbinguni inatuwezesha baba. Yeah, kabisa.
Mambo yanaendaje bana? Bado siku moja kwenda kwa sikukuu.
Mambo yanasonga vizuri. Bado siku, yeah, ni kweli.
Hivi Christmas yenyewe naitambua. Yenyewe inatambulika vizuri kwenye dini na ufalme ule.
Unajua ni ina historia ndefu kidogo, lakini ngoja kwanza tusizungumzie sana, lakini kuna historia ndefu naifahamu vizuri kuhusu
Kwa hiyo ila wewe unasherehekea. Uliwahi kutuambia bana mimi sisali bana, mimi sina dini bana. Unasali lakini sina dini bana.
Christmas of course najua historia yake ilianza, nani alianzisha, ilianzia kwa mkakati gani, of course haikuwepo katika mchakato mzima wa ufalme, lakini kama watu wanaadhimisha kwa ajili ya kuzaliwa kwa mfalme Yesu Kristo, mtu anaadhimisha siku, anaadhimisha kwa Bwana. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo. Kwa hiyo nazungumzia kile hasa kile walichokusudia, lakini historia yenyewe haikuwa nzuri sana ya kuanzisha hiki kitu, ila kwa sababu wanaadhimisha, wanasema mfalme Yesu, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mfalme Yesu, mimi sina shida na hilo, kwa sababu adhimisha siku adhimisha kwa Bwana.
Una shida za hilo.
Kwa hiyo it's good, ni kitu kizuri.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana siku ya leo, na wakati bado setup inafanyika, sisi tusipoteze muda, tuendelee angalau wakati Makuliga ataleta viti muda sio mrefu hapa.
Yeah. Ndiyo, sawa sawa, ndiyo, hakuna shida.
Mimi leo nataka nikuulize swali moja, alafu nikupe fursa utuambie hiyo historia.
Sawa, ndiyo.
Tumejaribu kuangalia concept jinsi ilivyokuwa ya ufalme wenyewe, ukatofautishia tofauti kabisa yenyewe iliyopo ya dini yenyewe na ufalme wa mbinguni.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tumeenda episode nyingi kidogo.
Yeah, ni kweli.
Sasa leo ni episode kama ya tano hivi, ya tano tunajaribu kuijadili hiyo.
Leo ni episode ya 5, ni kweli. Yes,
Tuliwaomba watu watulie mpaka tutakapoimaliza historia, then waanze kuuliza yale maswali.
ndiyo kabisa.
Ndio maana hata maswali yao mengi nimeyatunza.
Sawa sawa kabisa, nashukuru sana.
Karibu sana dokta. Hebu niambie hii historia sasa ya ufalme.
Ndiyo.
Ulianza pale tu dunia ilipoumbwa au imeanzia wapi? Tuijue wapi?
Kwanza yes, kwanza lazima tufahamu kabisa kwamba ufalme wa Yahweh Elohim au ufalme wa mbinguni ni ufalme wa zama zote, kwa sababu kama lilivyo jina lake Yahweh, maanake ni ufalme waliokuwepo, wapo, wataendelea nini kuwepo.
Karibu sana.
Kwa hiyo ufalme wao ni wa zama zote, lakini hapa tutajikita historia ya ufalme sio katika makao makuu kule ya mbinguni, kwa sababu kule kuna umilele, lakini tunajikita zaidi sana katika historia ya ufalme katika koloni lake hili la dunia, kwa sababu hili ndo lina operate katika majira na nyakati, season time clock. Unajua kule serikali ya mbinguni wao wanatumia muda unaitwa eternal clock, muda wa milele. Maana yake ni kwamba hakuna usiku mchana, yani kila kitu kinafanyika eternally. Lakini huku sisi tumepewa kuoperate katika season clock, yani tuna operate kwa majira, kwamba lazima ulale uamke, kesho yake kitokee kitu, lazima ulale uamke. Kwa hiyo ndio maana historia tunakwenda kujikita zaidi sana katika historia ya ufalme katika hili koloni la ufalme la duniani.
Karibu sana, naomba tuanzie hapo sasa.
Asante sana. Ya, sasa kwa historia hile tunaweza tukacheza nayo kwa upana sana mpaka tuingie pia kwenye katiba ya ufalme, maana inaeleza historia kwa upana zaidi.
Karibu sana.
Sasa ukiangalia katika katiba yetu ya ufalme unaweza kuona hapa tuanze katika kitabu hiki cha Mwanzo. Ya, tunaweza tukapata
Cha mwanzo hiki sasa
yes, tunakwenda sasa kutembea na historia kwa upana.
kwenye hii huko mwanzo Elohim.
Yes, kitabu chote. Na ndugu wapenzi watazamaji, tutatumia zaidi sana katiba ya ufalme.
Karibu sana Makuliga, hakuna shaka. Tuendelee.
Ya, katiba ya ufalme, toleo la ufalme ambalo tumelitafsiri kutoka katika lugha za asili, yani Kiebrania pamoja na Kigiriki. Tumetafsiri toleo zuri kidogo, linaleta tafsiri nzuri.
Okay.
Sasa
Aha. Tuko tunaendelea.
yeah. Kwa hiyo tutatumia zaidi sana katiba hiyo ya ufalme au Biblia toleo la ufalme.
Karibu sana sasa.
Ya, na moja kwa moja tunaweza tukajikita katika ile Mwanzo hapa. Mwanzo
Okay, tuendelee kaa tu.
yes, katika hii Mwanzo moja nafikiri unaweza kufungua hiyo ukanisaidia kwa ajili ya kusoma mimi nifanye
Yeah, hiki ambacho kimetafsiriwa sasa.
maelezo zaidi. Yes, na hii ni Biblia au katiba ya ufalme tumeitafsiri sisi jopo fulani la Timu ya ufalme.
Yenyewe hii inasema huko mwanzo Elohimu aliziumba bara kwa maana bara, okay, la Kigiriki ili Kiebrania, okay.
Yes. Tumeweka neno la Kiebrania hapa bara ya. Hii Kiebrania bara maana yake ni kuumba kitu pasipokuwa na kitu.
Huko mwanzo Elohimu aliziumba mbingu na dunia, nayo dunia wakati huo ilikuwa haina uhalali wa miundo mbinu inayoweza kukaliwa na jamii ya Adamu, kwani giza ilikuwa juu ya uso wa kina cha maji, na wakati huo Roho wa Elohimu alikuwa ametenda juu ya uso wa maji.
Ehe. Mhm. Yes. Ndiyo.
Elohimu akasema, okay.
Inatosha tu hapo. Kwa unaweza kuona kwamba hii Mwanzo 1 hapa tunaona kwamba Elohim, na ndio inavyozungumza katika ile Biblia ya Kiebrania, maana anasema Bereshit, huko mwanzo, bara Elohim het hashomayim vet haaretz. Yani huko mwanzo hawa wenye Elohim tunamaanisha wale wenye nguvu sasa watatu waliumba nchi mbili, yani mbingu na nini na dunia. Na mbingu pale hashomayim inaonyesha ni wingi, yani ni heavens zaidi ya moja, na ndio maana tuna mbingu kama tatu. Kuna mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, sawa sawa na vile ambavyo Paulo alipelekwa kule akasema namjua mtu mmoja alikuwa katika roho sijui, alipelekwa mpaka mbingu ngapi? Ya tatu, yani alipelekwa headquarters, maana yake mbingu ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Kule ndio makao makuu ya ufalme wa Baba yetu wa mbinguni, na hapa dunia ndio sasa ule ufalme ambao ametuachia sisi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ameumba nchi ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa hiyo Mwanzo 1:1 katiba inatuambia kabisa kwamba kuliumbwa kwa nchi ngapi?
Mbili.
Mbili. Nitafafanua huko mbele kwa nini kuliumbwa kwa nchi mbili. Sasa hapa Mwanzo 2 inatengenezeka tena historia hapa. Naomba tusomee Mwanzo 2 toleo la ufalme.
Mwanzo 2, kumalizika kwa muundombinu ya nchi za mbili za kifalme.
Yes. Yes. Mwanzo yaani 1:2. Mstari tu ule wa pili katika ile kitabu cha Mwanzo.
1:2. Ule pili.
Yes.
Si hapo kwenye nayo dunia.
Yes.
Okay, nayo dunia wakati huo ilikuwa haina uhalali wala miundombinu inayoweza kukaliwa na jamii ya Adamu.
Yes. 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 Kukaliwa na jamii Adam. Sasa ukiangalia toleo ya chama cha Biblia wao wamesema hivi, dunia nayo ilikuwa ukiwa na utupu. Sasa hii kitu ndio imeleta confusion sana, hata kwa Kiingereza wanasema hivi, the earth was without form and void. Sasa hii imeleta mafundisho potofu mengi sana. Wanasema wengine dunia iliumbwa ikakamilika ikachange, ndio ikatengeneza hata ile theory inaitwa gap theory kwa sababu ya uelewa. Lakini Kigreek imesema hivi, the haaretz haitatohu vavohu. Anasema dunia hiyo ilikuwa haina uhalali. Neno tohu vavohu ni kitu kinapokosa uhalali au miundombinu maalum kwa ajili ya kitu fulani, ndio inaitwa tohu vavohu. Kwa hiyo dunia sasa iliumbwa, ilikuwa imekamilika, lakini ilikuwa haina miundombinu wala uhalali wa kukaliwa na jamii ya nani? Ya Adam, yani mtu mwenye mwili, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa nini? Maji. Na ndio maana anasema hapa roho ya Elohim alikuwa amejaa juu ya maji na giza lilikuwa limetanda. Sasa ukija Mwanzo 3 anaanza kurekebisha sasa miundombinu ile kwa ajili ya Adam, kwa ajili ya huyo jamii ya Adam sasa. Unaweza
Okay, hapa 3 inasema Elohimu akasema iwepo nuru, nuru ikatokea.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes. Inatosha hapo. Kwa hiyo hapo tukienda tu haraka haraka kuanzia hapa 3 mpaka 25 inarekebishwa miundombinu.
Okay.
Unaona hapa anaanza kwanza na kurekebisha mwanga. Vayome Elohim yei or vai or. Elohim akasema kuwepo na nuru, basi na nuru ikafanya nini? Ikatokea. Labda kwa haraka haraka watu waelewe kwamba neno nuru Kiebrania or ina maana pana, yenyewe haina maana mwanga tu peke yake kama huu, lakini yenyewe pia ina maana ya tuseme ya suluhisho au maarifa. Waebrania wanaposema neno nuru maana yake ni maarifa au suluhisho pia, yenyewe inatumika kwa design hiyo. Kwa hiyo ukiangalia katika historia hapo Mwanzo 1:1 1:1 tunaona kabisa mbingu na dunia zinaumbwa nchi mbili hapa. Nchi mama ya mbinguni na nchi mtoto ya dunia. Mwanzo 2 anaelezea kabisa hiyo dunia ilikuwa tayari ilikuwa imekamilika kimsingi, lakini ilikuwa haijakamilika kwa ajili ya jamii ya nani? Ya mwanadamu, kwa sababu ilikuwa imejaa nini? Maji. Tunaona Mwanzo 3 hapo mzee anaanza kurekebisha mazingira, anaweka miundombinu ili mwenye mwili aje kufanya nini?
Kuishi.
Kuishi. Unaweza kuona hapa. Kwa hiyo tunaona koloni linatengenezwa hapa. Sasa ukija hii kuanzia Mwanzo 1:3 mpaka Mwanzo 25 tunaona mwanadamu anatengenezewa mazingira ya miundombinu, wanyama, kila kitu kinatengenezwa. Kwa hiyo naona nchi inaungwa hapa, ufalme unaanza kutengenezwa mpaka Mwanzo 25 ufalme unakuwa umefanya nini? Umekamilika. Sasa ukija Mwanzo 26 hapa tunaona sasa mzee nani mfalme hao wenye nguvu wanaanza kupanga sasa, sasa tumemaliza kazi, sasa tumzae mtoto wetu sasa ili aende akatawale kwenye ile koloni sasa. Naomba tusome Mwanzo 1:26 hapo.
Mwanzo 1:26.
Yes.
Okay, 25 Mwanzo 1:26.
Yeah.
Elohimu akaumba. Hii hapa anasema Elohimu akasema, na tutamfanya Adamu sawasawa kama sisi.
Yes.
Si hapa moja?
Amesema tumfanye.
Si ndio 1:26?
26, yes.
Hapo hapo Elohimu akasema, na tumfanye Adamu.
Unaona?
Imeandikwa hivyo, na tumfanye Adamu sawasawa kama sisi tulivyo, kwa taswira au nakala yetu, ili awe mtawala wa kifalme kwa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na dunia yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya dunia.
Sasa fanye Adamu sawa sawa kama sisi. Yes, Ndiyo. Ndiyo.
27 inaendelea.
Ina 26 nilikuwa nataka tu hapo. So unaanza kusema hapa sasa, wale wenye nguvu wanasema sasa tumzae mtoto wetu.
Okay.
Unaposikia neno wametumia chama cha Biblia kwamba na tumzae na tumfanye mtu. Kwenye lugha ya asili hawajasema mtu. Kwenye Kiingereza wamekosea pia, na wanasema let us make a man. Haikuwa neno man. Kwenye Kiebrania wanasema vi vayome el nahase Adam. Yaani maana yake tumtengeneze Adam, kwa maana kwamba wao Waibrania, lugha ya Kiebrania, udongo unaitwa Adama. Udongo unaitwa nini? Adam.
Adam.
Kwa hiyo tutengeneze umbo hili, sawa, linalotengenezwa nini na udongo, ili umbo ndio ili baadaye waje kuweka ile nafsi ambao walizaa wapi kule mbinguni, waitumbukize kwenye ile Adama. Ndio maana hakutumia neno, walitumia neno Adam kwa maana kwamba yani watengeneze jamii ya mtoto wao ambaye atakuwa na mwili ambao atashabiana na eneo lake la kiutawala la dunia. Nasema nas vayome Elohim nahase Adam Betsomen Kid Muten. Sasa Betsomen Kid Muten sio sura na mfano, ha? Betsomen maana yake ni sawa sawa, exact like us. Yani hii ni nahau kwa lugha ya Kiebrania. Waebrania lugha ya zamani, nahau ukisema Kiebrania cha zamani, ukisema kwa mfano huyu ni Betsomen Kid Muten, maana yake ni mtoto wangu wa kumzaa kwa damu kabisa. Kwa mfano wewe mtoto wako wa kumzaa anaitwa nani?
Travel.
Travel. Sasa huyo manake kwa ukimtambulisha unamwambia tu kabisa huyu ni mtoto wangu wa kumzaa Betsomen Kid Muten. Kwa hiyo ina maana hapa unaonyesha kabisa kwamba Yahweh Elohim hao huyu ni mtoto wao wa damu kabisa wa kumzaa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuona hapa mbele anasema hivi, akawe mtawala wa kifalme. Kwenye chama cha Biblia anasema akatawale. Lakini huko amesema veirudu, veirudu inatokana na rada ufalme, maana yake akawe mtawala nini wa kifalme dhidi ya wanyama. Kwa hiyo mwanadamu sio unaweza kuona hapa mpango wa serikali ya mbinguni ni mwanadamu ametengenezewa koloni, hii dunia imekamilika, ufalme wa mbinguni hapa duniani umetengenezwa kwa ajili aende akafanya nini? Akatawale. Yaani hiyo ndio kusudi hasa, sio kujihusisha na kitu kingine ila kwenda kufanya nini? Kutawala. Kwa hiyo mwanadamu ana asili, ameumbiwa ndani mwake asili ya kifalme ya kuitawala dunia, na ukimtoa nje ya utawala mwanadamu hawezi kufunction vizuri, kwa sababu yeye ana rulership DNA, ana ile vinasaba vya kiutawala. Ndio maana mwanadamu ukimpeleka kwenye dini hawezi kufunction, hawezi kupata utoshelevu. Ila ukimpeleka kwenye mambo ya ufalme ndio unampa kile alichokusudiwa tangia mwanzo, kwa sababu kila mwanadamu ana ile rulership DNA. Ndio maana ukimchukua mwanadamu yote ukamtumikisha, ukamwonea, ukamfanyisha jambo lote baya, utakuta lazima ana resist, anapinga, kwa sababu ndani mwake kuna vinasaba vya nini? Vya kiutawala. Unajua kila mwanadamu anapenda kufanya nini? Kutawala, kwa sababu ndio DNA. Na ndio maana habari njema ya ufalme au injili ya ufalme ndio kitu pekee kinamfanya mwanadamu awe arudi kwenye utimilifu, kwa sababu ndicho alichodesigniwa. Ukimpeleka kwenye mambo ya vikundi vya kidini, mwanadamu anateseka, kwa sababu sio flavor au sio asili aliyoumbiwa. Yeye ameumbiwa bali ya kuitawala dunia, kuidhibiti. Mwanadamu akikosa kuidhibiti dunia anapata shida sana. Yaani njaa ikimsumbua, akishindwa, yani jambo lote likimsumbua mwanadamu anapata nini? Shida, kwa sababu yeye ana DNA ya kiufalme. Na ndio maana injili pekee inaweza kumfanya mwanadamu akarudi kwenye utukufu. Neno utukufu kwa lugha ya Kigreek tunaita ni doxa, kwa lugha ya Kiebrania tunaita kabod. Maana ni ujazo halisi. Mwanadamu akirudi, ili arudi kwenye ile full weight, ujazo halisi, mpaka umpe ile kweli aliyokusudiwa, kweli ambayo ni nini? Ni ufalme. Mwanadamu ukimfundisha kwamba ulizaliwa kutawala, ukamtengenezea mazingira, zile essence, ukampa vile information zote za serikali ya mbinguni kwa ajili ya kutawala, ndio anarudi kwenye nini? Kwenye uwezo wake wa asili. Kwa hiyo sasa dini ni mbadala, zilianzishwa ili kuondoa ile, yani kuweka, kujaza lile kitu kilichopungua. Sasa dini haijazi. Yaani watu wanasali ili kujaza, lakini ile haijazwi kwa dini wala madhehebu. Ile inajazwa mpaka pewe kile kitu chenyewe kile ambacho ni kingdom mindset.
Yaani aletewe ile kingdom message, ndio ile sasa ndio inaitwa kweli yenyewe, ndio inamfanya mwanadamu kuweza kurudi katika ile utukufu wake, anarudi kwenye ujazo halisi, ile full weight. Kwa hiyo unaweza kuona hapa Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:1, koloni linaumbwa, mbingu nchi mama mbinguni inatengenezwa na koloni lake la mtoto ambao jamii ya Adam. Alafu kuanzia 3 pale anatengenezewa miundo mbinu. Alafu Mwanzo 1:26 anaumbwa mtawala tena, wana plani kumweka sasa mtawala ambaye ni jamii ya Adamu ili aende akafanya nini? Akatawale.
Akatawale.
Ili aende akafanya nini?
Akatawale. Na ndio maana kwenye hii hapo hapo anasema kwamba akasema tumfanye Adamu sawasawa kama sisi tulivyo, kwa tafsira au nakala yetu, ili awe mtawala wa kifalme.
Ndio. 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 Yes. Yes. Wa kifalme, ili aende akatawale. Mwanadamu nje ya kutawala hawezi kufanikiwa duniani. Kwa sababu yeye ameumbwa kwa ajili ya kudominate. Yaani ndio hicho kilichokusudiwa, ndio ukweli wenyewe. Na hiki ndio kitu ambacho baada ya Adamu kukipoteza, tutaona hapo mbele Mwanzo 2, baada ya kupoteza ufalme, unaona mfalme Yesu alikuja kurudisha hiki kitu ili turudi tena kuitawala nini? Dunia. Sio tu dini na mambo ya dini ya madhehebu. Ndio maana watu hawaelewi. Mwanadamu ukimwambia habari ya kuidhibiti dunia, anasikia kabisa wow, this is my thing. Hiki ndio kitu chenye, ndio anasikia ile utoshelevu. Sasa ukimpeleka kwenye mambo ya dini, mwanadamu hapati nini? Ile contentment. Ndio maana kila siku ndani mwake unaona kuna vacuum, yaani kuna utupu ndani mwake. Ile utupu wa ujazi, ndio maana akienda kurudi, anaenda kila siku anarudi, anafikiri kama anajaza utupu, kumbe pale anapoteza muda. Lakini the day mwanadamu akiwa na uwezo wa kuidhibiti dunia, ndio maana watu wote matajiri wanaoweza kuidhibiti dunia, unakuta kabisa wanajisikia wana nini? Wanaotosheleza, kwa sababu ndio tulicho designiwa hasa. Na ndio maana wanadamu wote wanahitaji injili ya ufalme ili warudi kwenye ule utukufu waliokusudiwa. Ndio maana unaona wizi, ujambazi, vitu vyote vinafanywa kwa sababu watu hawajapata ile truth. Yaani akifundishwa how to dominate, ni maana yake ni kwamba kila kitu kinaondoka, kwa sababu hicho ndio tulichoumbiwa hasa. Kwa hiyo utakuta ndio maana dini, madhehebu zote zimeshindwa duniani kudhibiti uovu, kwa sababu hiyo sio dawa. Dawa ni kumpeleka kwenye asili aliyoumbiwa ya kuidominate, aweze kudhibiti njaa, aweze kudhibiti kila kitu anachotaka, aweze kudhibiti uwezo, yani aweze kudhibiti bakteria, aweze kudhibiti. Kwa hiyo akiweza kudhibiti, ndio unaona kabisa mwanadamu anarudi kwenye ile doxa, kwenye full weight.
Na utulivu wa dunia unakuwepo.
Utulivu wa dunia ndio utakuwepo. Na ndio maana tiba ya dunia ni kufundisha watu habari ya ufalme, sio vikundi vya sio dini wala madhehebu. Kufundisha watu habari ya ufalme ambao ulikusudia tangia mwanzo. Kwa hiyo Mwanzo 21:26 tunaona hapa wenye nguvu wanaanza kupanga sasa wamzae mtoto. Unaona eh? Lakini Mwanzo 27 hapa tunaona baada kuna nini wanamzaa mtoto wao sasa.
Anasema Elohimu akamuumba Adamu sawasawa kama alivyo yeye, sawasawa kama alivyo Elohimu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke.
Yes. Ndio. Unaona sasa mwanamke na mwanamume wote wameumbwa sawa sawa na baba yao mbinguni kama watawala. Nitatoa baadaye kwa nini Adamu au aliumbwa kama msaidizi, tutaifafanua, lakini waliumbwa kwa ajili kama watawala sasa ambao wanakuja sasa kutawala wote, mke na mume wanakuja kutawala. Na Elohim aliwaumba, yani aliwazaa watoto wake, jamii yake, ili waweze kuitawala dunia.
Kwa walipewa majukumu tofauti.
Hapana, nitaifafanua. Wote, yani msingi wa kila mwanadamu ni kuitawala dunia.
Kwa sababu ukisoma hii Biblia huku inaonyesha pia kuna mmoja kama anatakiwa kutii mwingine, mwingine amheshimu, mwingine ampende.
Ndio. Nitaifafanua hiyo ilikuja baada tu ya hiyo ilikuja tu baada ya kupoteza ufalme.
Kwa majukumu yalipewa tofauti.
Yaani baada ya kupoteza ufalme ndio kila kitu kika change, nitaifafanua. Lakini ndio maana unaona maisha ya Adamu na Hawa walipokuwa kabla hawajapoteza ufalme, si unaona kulikuwa hakuna mambo ya kumtii mtu mwingine. Yaani walikuwa wako perfect, walikuwa na ile full weight. Yaani kila mmoja ni mtawala. Sasa baada ya kupoteza ufalme hali ikabadilika, tutaifafanua huko mbele. Leo hii tutaifafanua vizuri.
Okay.
Lakini unaanza kuona hapa tayari anawazaa watoto wake, jamii, mke na mume. Alafu 28 hapa sasa baada ya kuwazaa anawapa sasa mkakati wa namna ya kuitawala dunia. Tusome 28 hapa.
Hapa 28 anasema hivi: Elohimu akawabariki.
Ndio. Ehe.
Elohimu akawaambia, zalisheni, yani zaeni matunda, mkaongeze uzalishaji, kisha uzalishaji huo ujae dunia yote,
Ndio. Ndio. Yes. Ehe.
na kutiisha uzalishaji usipungue.
Ndio.
Akasema mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya ardhi.
Ndio. Unaweza kuona hapo? Na ndio tafsiri iliyokusudiwa wapi? Kwa sasa kwenye chama cha Biblia, hao Biblia za Kiswahili wametafsiri, anasema hivi, zaeni mkaongezeke. Ndio maana unaona watu wengi wanafanya nini? Wafika wengi wanazaa, alafu watoto wanashinda kuwatunza, watu wanakuwa yaani hapa hakukuwa
Wanazaa. Kwenye lugha ya asili wanasema
Wanatumia, naomba nisome kwanza Kiebrania. Anasema Vayome El, anasema hivi, Vaivalek Otam Elohim, Vayomel Lahem Elohim. Peru, neno Peru maanake zalisheni, be productive. Unaona eh? Urvu, ongeza, multiply uzalishaji. Umiru, uzalishaji usambae dunia nzima. Alafu umiru et haaretz. Alafu anasema vekboshwa, maanake huo uzalishaji ukishajaa dunia nzima, hakikisha uzalishaji sio nini? Usipungue. Yaani ukizalisha kwa mfano maharage yale, sawa? Maanake maharage tunatakiwa kuyazalisha yajae dunia nzima, kila mtu apate na uzalishaji usipungue. Kama ni kuku wazalishwe dunia nzima wasipungue. Kama ni ng'ombe wazalishwe dunia wasipungue. Maanake ni kwamba kila kitu kikizalishwa kikajaa dunia nzima kisipungue, hakutakuwa na nini? Na njaa. Unaanza, na ndio njia pekee ya kuweza kuitawala dunia. Soma hapo mara pili wasikie tafsiri nzuri hiyo.
Anasema Elohim akawabariki.
Yes. Yes.
Elohim akawaambia zalisheni, yani zaeni matunda, mkaongeze uzalishaji.
Ndio. Mkaongeze uzalishaji,
Kisha uzalishaji huo ujae dunia yote, na kutisha uzalishaji usipungue.
ujae dunia yote, usipungue. Sasa ndio maana unaona Waisraeli wanavyofanya. Waisraeli wao wanasoma ikiwa cream kabisa, kwa sababu ipo kwenye Torati yao. Ndio maana unaona wao wanafanya vitu nini? Yaani wao wanaelewa kwa maana ya kuzalisha. Ndio maana unaona wao wanagundua vitu vingi na vinasambaa wapi? Dunia nzima. Sasa sisi tumepewa tafsiri mbovu, ndio maana unaona watu wanazana baada ya kuzalisha. Umeona? Kwa hiyo Adamu na Hawa, maanake hawa jamii ya Adamu wameumbwa na wamezaliwa na baba yao kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutawala dunia. Wanatawalanaje? Njia pekee ni njia ngapi?
Nne.
Nne. Ya kwanza ni kuzalisha, kuongeza uzalishaji. Hata Kiingereza iko vizuri tu. Kiingereza wametumia neno be fruitful. Neno be fruitful maana yake sio to be a children. Maana yake is to produce fruits. Maana yake to be productive. Kiingereza iko vizuri, Kiswahili tu ndo wameipiga vibaya. Kwa hiyo be fruitful anasema multiply, then ukisha multiply zile fruits zile, then disseminate. Ukisha disseminate maana yake ni kwamba anasema subdue, control the market, ili isipungue kile kiwango cha uzalishaji. Kwa hiyo hizo njia nne ndo za kutawala alipewa na, yani wanadamu walipewa na Yahweh Elohim njia ya kuitawala dunia. Unaweza kuona kitu kama hiko. Kwa sio kuzaana.
Yaani maana yake sio kuzaana.
Yaani kuzaana sio agizo ambalo yenyewe halikutolewa kama agizo, lenyewe lilitolewa baada ya mwanadamu kuumbwa mke na nani? Na mume. Yaani jinsia zao tayari ni sheria ya kuzaana, sio agizo. Hili ni agizo la kuzalisha. Umeona? Ndio maana nasema neno peru, urvu, umilu. Kwa hiyo hii ni kuzalisheni. Kwa hiyo kama mnazalisha matembele, maana yake ni kwamba kama vitu vyote duniani ambavyo tumepewa tungeweza kuvizalisha dunia nzima vikaenea, maana yake hakuna hata mmoja angekuwa nani? Maskini.
Na ndio maana baada ya kuzalisha vyote hivi akawaambia mkatawale sasa.
Yani mkatawale samaki maana vimeongezeka.
Mkatawale samaki
Yes.
wa baharini, ndege wa angani.
Yes. Kwa hiyo hapa Mwanzo 1:26 ana plan ya kumuumba mtoto wake, watoto wake ili watawale. Watatawala namna gani? Mwanzo 28 inasema watatawala, hebu tawaleni kwa kuzalisha kwa mtindo huu.
Mtindo huu.
Maana yake mbinu nne: mnazalisha, mnaongeza uzalishaji, mnausambaza dunia nzima uzalishaji, alafu uzalishaji huo usipungue. Maana ukipungua tayari mmepoteza direction.
Tatizo ya.
Na ndio maana dunia unaona mpaka leo nyama bei zake, kwa sababu uzalishaji umefanya umepungua. Ndio maana njia watu wanakuwa watumwa duniani kwa sababu uzalishaji hamna, hawajafanya hiki kitu kilicho nani. Ndio maana nchi zilizoendelea wenzetu unakuta wanazalisha chakula kwenye nchi zao. Sasa hiki kitu kilitakiwa kuwa dunia nzima. Sasa 29 hapa, hebu some pale 29.
Anasema kisha Elohimu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa dunia yote, na kila mti wenye matunda yenye mbegu ndani yake, vitakuwa kwa ajili ya chakula chenu.
Yes. Ndio. Yes.
Nimekomea hapo 30.
Endelea mbele.
Cha wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani na viumbe vyote viendavyo juu ya ardhi.
Ndio.
Nawapa kila kiumbe chenye pumzi ya uhai na kila mche wa kijani kuwa chakula.
Ndio.
Ikawa hivyo. Elohim akatazama vyote alivyoumba, na tazama vilikuwa sahihi na vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Yes, unaweza kuona anasema hivi to mood, yani vilikuwa viko kamili kabisa. Kwa hiyo alichofanya hapa unaweza kuona kabisa Mwanzo 1:26 wanazaliwa watawala hapa. Tuko yeah.
Kwani kuwekea hii, ongezee hii nyingine hii hapa ili twende sawa hapa.
Yes. Ya Mwanzo 1:26 wanazaliwa watawala wa ufalme wa mbinguni, watoto wake, kwa ajili anawapa mission halisi kuitawala dunia, sio kujishughulisha.
Anatengeneza eklesia kwa mara ya kwanza. Yaani jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala mkuu, ndio eklesia inapoanza hapa.
Eklesia.
Yes. Maanake
Kwamba na juu ya mwamba huu nitaijenga eklesia.
yes. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 watoto wanazaliwa. Wakishazaliwa Mwanzo 27 wanapewa mfumo mzima wa namna ya kutawala dunia. Wanaambiwa wafanye vitu vingapi?
Vinne.
Vinne. Wazalishe, waongeze uzalishaji, wasambaze uzalishaji dunia nzima, alafu uzalishaji usifanye nini? Usipungue, ndio wataweza kuidhibiti dunia.
Usipungue.
Na Mwanzo 29 unaweza kuona pale ndio sasa wanapewa 28 mpaka 29 wanapewa vitu vya kuzalisha. Anasema amewapa mbegu, wanyama. Kwa hiyo unaweza kuona jamii zote za mimea, jamii zote za wanyama, ndio uchumi ambao ulikusudiwa duniani kudominate duniani, na ndio uchumi ambao uliokusudiwa kwa ajili ya kuzalisha, ndio inaitwa hilo Commonwealth. Ndio maana uchumi wa kilimo na ufugaji ni uchumi pekee ambao unaweza kumtajirisha kila mtu. Wenyewe ni wealth is common to every season. Yaani mtu yote akiweka mbegu tu, akifuata forma, akiweka mbegu kwenye ardhi, ile mbegu inajizalisha yenyewe, kwa sababu wenyewe vilipewa amri au mamlaka, yani vipewa amri ya kujizalisha, ni self multiplication. Unajua pesa haijizalishi. Pesa ichukua pesa hata milioni 10 iweke hapa haijizalishi. Yenyewe inahitaji akili za kiujanja ujanja. Lakini mbegu, wanyama wenyewe ukiwa nao hapo wenyewe wanajizalisha automatically. Ndio wako pale, yani kwa sababu walishapewa agizo. Ndio maana pesa haikutoka serikali ya mbinguni. Pesa iligunduliwa tu na wanadamu. Ndio maana watu wengine wanatafsiri wanasema fedha na dhahabu, au wanafikiri labda ni fedha hii hapa, pale wametumia gold and silver. Gold kwa maana ya madini pamoja na silver ni ndio madini yaliyotengenezwa, sio kama hii paper money ambazo tunatumia kama media of exchange, kwa sababu fedha ni media of exchange, sio utajiri wenyewe, tunatumia kwa ajili ya kubadilishana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa hapa Mwanzo moja yote hii hapa tunaweza kuona jinsi gani mzee anatengeneza overview ya namna alivyotengeneza ufalme wake kule mbinguni, nchi mama pamoja na nchi mtoto ya dunia, na namna alivyotengeneza koloni hili, na namna alivyomuumba, alivyomzaa mtoto wake jamii ya Adam kwa ajili ya kutawala, akampa mbinu ya kutawala katika zile mbinu nne.
Okay.
Pia akamtengenezea mali ghafi, raw materials za kutumia kwa ajili ya kufanya nini? Kuzalisha. Mwisho kabisa akasema kila kitu kilikuwa nini? Chema. Ndio maana nje ya maisha haya mwanadamu nje ya maisha haya hawezi kutoboa duniani, kwa sababu hii ndio kweli yenyewe iliyokusudiwa tangia mwanzo. Sasa tukija Mwanzo 2 hapa, mfalme wa mbinguni anaanza kutuonyesha hivyo vitu alivifanyaje, kwa sababu huku inaonekana kama aliongea, lakini huku anatuonyesha jinsi alifanyaje practically.
Okay.
Huku alitoa overview. Mwanzo 2 anaonyesha historia ya ufalme hapa, namna alivyofanya practically. Tutagusagusa kwa haraka haraka.
Kwamba basi Mungu na dunia zikamalizika na mpangilio wa vitu vyote ndani yake.
Yes, sebamu ile mpangilio wa vitu vyote, yes.
Na siku ya saba Elohimu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akapumzika siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Yes. Yes. Yes.
Elohimu akaibariki siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Elohimu alipumzika, akaacha kufanya kazi yake yote ya uumbaji na kutengeneza.
Ndiyo. Si unaona akaacha kufanya kazi ya uumbaji, sio maneno. Huku Mwanzo 1 inaonyesha ni overview tu, lakini alifanya kazi physically kabisa. Ndio maana akapumzika na akaacha kufanya kazi. Na ukitaka uamini, anaanza kutuonyesha practically alifanyaje, alivyomuumba. Mwanzo 1 anasema kwamba akasema tumfanye. Huku Mwanzo 2 inaonyesha jinsi gani alifanya practically kabisa, kila kitu alikifanya practically kwa mkono. Angalia hapa, soma 7, mstari wa 7.
Okay. Unajua kwa nini ulivyosema maneno nikarudi kwenye Biblia hii nyingine, nikaanza kuona namna maneno yalivyo tofauti.
Ndiyo. Hii Biblia, chama cha Biblia yani ni mbovu kupita maelezo.
Kwamba
Hata Biblia nyingi za Kiingereza ni mbovu sana. Ndio maana haziwapi watu maisha.
Okay, umesema Mwanzo ngapi?
2 sasa tuko Mwanzo 2 hapa, sura ile ya 7 ile.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 7, tuanze 7 hapa.
Mwanzo 7.
Yeah. Yes.
Okay. 2:7. Okay.
Oh, sorry, tuanze 4 hapa. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na dunia zilivyoumbwa siku ile Yahweh Elohim alipoziumba mbingu na dunia. Mstari wa 5 anasema hapakuwa na mche wa shambani bado, wala mboga ardhini haijachipuka bado, kwa maana Yahweh Elohim alikuwa hajainyeshea ardhi mvua, kwa sababu ukungu huo ukaanguka, samahani, hajainyeshea mvua kwa sababu hakuwepo Adamu wa kuilima ardhi. Unaona eh? Kwa hiyo anasema unaona vitu vilikuwa havijatoka kwenye ardhi kwa sababu alikuwa hajanyeshea nini? Mvua. Zile vegetation ile, na alikuwa hajanyeshea mvua kwa sababu hakuwepo mtu wa kufanya nini? Wa kuilima. So unaweza kuona mtawala hajaumbwa, ilibidi yani kabla mtawala hajaumbwa vitu vyote vilisimama kwa sababu mtawala hakuwepo.
Okay.
Umeona point hapa?
Mwanzo
1:4 hapa.
Yeah, okay, hiyo ndivyo vizazi, okay.
Ehe, endelea mbele.
Anasema hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na dunia zilipoumbwa.
Ehe.
Siku hilo Yawe Elohim alipoziumba mbingu na dunia, hapakuwa na mche wa shambani bado, wala mboga, wala mboga ardhini haijachipuka bado, kwa maana Yawe Elohim alikuwa hajainyeshea ardhi mvua, kwa sababu hakuwepo Adamu wa kulima ardhi.
Yes. 5. Hapakuwa na mche wa shambani bado. Kwa sababu gani? Ehe, kwa sababu haijachipuka bado. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani hajanyesha ardhi mvua? Hakuwepo mtawala. Hakuwepo mtawala, maana yake hakuwepo manager. Maana yake ni kwamba mtawala kwa sababu hakuwepo alisimamisha kila kitu kisiwepo. Maana yake dunia yani ilikuwa inasubiria mtawala muhusika mwenyewe ndio Adamu. Maana yake mzee alisimamisha mvua, alisimamisha vitu kuchipuka kwa sababu mtawala mwenyewe hakuwepo. Na ndio maana unaweza kuona kabisa kwamba mvua zinakuja kwa ajili ya vegetation. Yaani mvua sio kwa ajili ya kilimo. Tutaona hapo mbeleni. Hapa anasema vitu kwenye field vilikuwa havijachipuka kwa sababu hajanyesha nini? Mvua. Ukija hapa 7 sasa. Endelea mbele 7.
Okay. Saba.
Yes.
Saba anasema
Yahweh Elohim
Yawe Elohimu akamuumba Adamu kwa udongo wa ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, Adamu akawa nafsi hai.
wa ardhi, safi kabisa. Yes. Akawa hai, yani lenefesh haya. Ehe.
Yawe Elohim akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo Adamu aliyemfanya.
Unaweza kuona hapa kwamba alipokuja duniani sasa, kwanza kitu cha kwanza baada ya kutengeneza kile kitu hajaruhusu vitu kufunction kwanza, kwa sababu yule mtawala mfalme mwenyewe alikuwa hajamuumba. Baadaye sasa akachukua udongo ule Adama akatengeneza jamii kama hivi nilivyo hivi, masikio nini, alafu akaja sehemu hii hapa. Sasa unajua akasema na tumzae mtoto yule mzee, nafsi yake walizaa wapi? Kule mbinguni. Ila mwili ulitokea wapi? Duniani. Kwa walipomzaa kule mtoto wao mbinguni, jamii ya Adam, kwa wanakuja duniani hapa wanamtumbukiza sasa kwenye pua hapa, yule mtu akawa renefesh haya, manake nafsi hai, akaanza kufunction kawaida. Sasa mzee alichofanya hapa mbinguni, Yahweh Elohim anasema akapanda bustani upande, unaona, akapanda, anafanya vitu practically hapa. Na ukija 9
Akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden.
ya Eden, akamweka ndani yake mtu yule aliyemfanya. Nenda 9 hapa.
Yawe Elohimu akachipusha katika ardhi kila mti unaovutia kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa maisha katikati ya bustani.
Yes. Naomba niwaambie watu kwenye Biblia, chama cha Biblia nyingi za Kiswahili wametumia neno mti wa uzima. Sio mti wa uzima. Unaitwa the tree of life. Neno life sio uzima, ni nini? Ni maisha.
Maisha.
Huu ni mti wa maisha, nitaufafanua baadaye kidogo.
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Yes.
10.
Ndio. Ukatoka mto.
Ukatoka mto katikati Eden.
Na labda kwenda haraka haraka hapa, tunaweza kuona kwamba hapa anapanda bustani na anachipusha kwa mikono kabisa ile mimea kwenye ile bustani kwa ajili ya kumtengenezea makao Adamu anaanzia. Kumbuka pembeni yake ya dunia kuna vegetation ambazo zenyewe zinazalishwa kwa mvua. Aliruhusu mvua. Ila hapa kwenye bustani anatengeneza mito ya umwagiliaji. Unaweza kuona difference hapo. Yaani mamboga mboga haya majani ya pembeni kwa ajili ya wanyama yanastawishwa kwa nini? Kwa mvua.
Mvua.
Lakini hapa bustanini hatumii mvua, anatumia nini? Mito, Pishon, unaona? Kwa hiyo ndio maana hii umwagiliaji ni system pekee ambayo ilitengenezwa tangia mwanzo. Hatukudesigniwa sisi kufanya kilimo kwa mvua. Angalia hapa anasema hivi. Jina la mto wa kwanza ni Pishon, ndio.
9 hiyo. Katoka mto katikati ya Eden kumwagilia bustani maji, na kutokea hapo mto ukagawanyika na kuwa mito minne.
Yes. Ehe. Yes. Yes.
Jina la mto wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni nzuri.
Mhm.
Huko kuna madini ya, anasema Bedlam na madini ya vito aina ya onyx.
Ehe. Yes. Yes.
Na jina la mto wa pili ni Gihon.
Anyway, hapo anataja mito yote mpaka mwisho 14 yote anataja mito ile.
Ndio ambao anaueleza huko wapi Ethiopia.
Anasema hivi yes, Ethiopia, yes. Na hapo anasema hivi kwamba akatengeneza mito kwa ajili ya kumwagilia nini? Bustani.
Bustani.
Yaani akapanda bustani yeye mwenyewe kwa mikono, anasema hapa. Kwa hiyo akatengeneza mito ya umwagiliaji, na ndio maana irrigation ni mfumo ambao ulidesainiwa tangia mwanzo duniani kwa ajili ya kuleta mazao. Kwa sababu irrigation, yeah.
Nimeelewa sasa. Maana yake ni kwamba anajaribu kusema hivi, alivyotengeneza ule mto,
Yes.
Akaanza kutengeneza zile
Kisha ule mto ukagawanyika kuwa mito minne kwenda
mito mingi kwa ajili ya kuzunguka ile bustani, kumwagilia vitu vilivyopo mle ndani ili vitu viwepo wakati wote, kwa sababu umwagiliaji unaleta maji wakati wote. Maanake mtu huyu ataweza kuzalisha, atajaza dunia nzima kwa sababu maji yapo. Na ndio maana huku mwanzo akasema hivi, alikuwa hajanyeshea mvua kwa sababu ya nje kwenye vegetation nyingine zile ambazo wanakula wanyama na vitu vingine, lakini kwenye bustani hapa akatengeneza umwagiliaji.
mvua.
Kwa ndio maana hata irrigation ndio ni mfumo uliodesigniwa tangia hapo zamani na ndio uchumi.
Kwa maana yake pia kuanzia tu hapo Mungu anatupa tafsiri pia ya kwamba
Yes. Ndio. Ndio.
kuna kukutengenezea mazingira lakini ufanye kazi, kwa sababu ule mto kutengenezewa tu maana yake utamwagilia. Maana yake Adamu alipewa jukumu pia la kufanya kazi, sio?
Adamu kapewa kila kitu kwa ajili ya kufanya kazi, kutunza, kuendeleza, kuzalisha. Ndio maana nasema zalisheni. Maana kila kitu, kwa sababu yeye alizaliwa kama baba yake, kwa alikuwa na uwezo wa kucreate vitu
Na hiyo ni kabla ya makosa.
kabla ya makosa. Yes. Uvivu huu, uwezo wa kutozalisha ulikuja baada ya Adamu.
Kwa huko ya makosa yale.
Yes. Ile creativity ikapotea.
Kwa huko kulikuwa kuna permanent life pale.
Yaani hapa aliumbiwa ale bata maisha yake yote. Maanake ni kwamba kuna watoto aliumbiwa ndani yake ndio wangezaliwa kwa kupitia hii bustani. Sasa hii bustani maana yake ni nini? Yaani mfalme wa mbinguni alimtengenezea Adam kama mtoto wake na mtawala wa kwanza, kama mfalme wa kwanza ambaye angekuja kuzaa watoto nini wengine. Maanake hapa ndio pangekuwa makao makuu ya ufalme wa mbinguni hapa duniani. Yaani kama vile ndio penye temple. Maanake watoto wanapozaliwa wanaisambaa duniani, wanaona zile bustani, mimea ile wanaisambaza. Maanake ingeenea dunia nini nzima, lakini
Na hapa wangepagundua ndiyo penyewe. Kwa hiyo maana yake makao makuu wanakuja hapo.
wangekuwa wanakuja huku, na ndio hapa palipandwa miti miwili. Na hiyo miti miwili haikudesainiwa kuota dunia nzima, ilipandwa miti miwili. Mti wa kwanza unaitwa the tree of life. Mti hauitwi mti wa uzima. Naomba tafadhali futa hiyo kitu, ni uongo. Uzima ni kitu cha kama vile una typhoid, sasa ukipona ndio unasema umekuwa mzima. Ila maisha ni jumla ya ndani na wapi na nje. Sasa ndio maana inaitwa the tree of life. Kwa huu mti wa maisha ulidesainiwa una matunda ambayo ilidesainiwa kwamba mtu anapokula tu anaendelea kufanya nini? Kuishi. Unaona? Sasa huu mti unawakilisha nini? Huu mti ulipandwa duniani lakini ulikuwepo pia wapi? Kule makao makuu. Huu unawakilisha ni kama bendera ya nchi. Manake nchi ya mbinguni waliamua kuwa na nchi ya mtoto hii ya duniani. Kwa waliamua kuweka bendera yao kuonyesha kwamba hii nchi ni ya kwetu. Kwa yule mti wa maisha. Manake mbingu inawakilishwa na life. Kwa hiyo wakapanda mti wa life kama bendera kuhakikisha kwamba hili ni koloni la wapi? La serikali ya mbinguni. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni mti wa uadilifu kwa ajili ya kupima ile consciousness yao, kwa sababu baba hakutaka watoto wake operate kama maroboti, alitaka operate kwa free will. Kwa waliwekewa pale mti waamue kuwa na free will ili waendelee kufanya maagizo sawa sawa na ule utashi, lakini huku bila kuweza kushinikizwa kama maroboti. Ndio maana ukawekwa ile unaitwa ni mti wa uadilifu ili kupima uadilifu wao. Na ndio hiyo miti miwili ilitakiwa kuwepo. Mmoja ni bendera ya nchi ambayo inawakilisha, na ndio maana hata Adamu alipopoteza ufalme, huu mti wa maisha uliondolewa. Maanake hata Waingereza walipotupa uhuru, bendera yao ilifanya nini? Iliondolewa. Yes, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kuona hapa wanaambiwa kuzalisha na wanapewa bustani kabisa ya kumwagilia. Na maanake dunia nzima ingesambaa, watu wangezalisha kwa umwagiliaji na sio kwa mvua. Mvua ni kwa ajili ya vegetation, yani majani ya polini kwa sababu ya wanyama, lakini bustanini ni kwa ajili ya irrigation. Na ndio maana mashamba ya lazima yamwagiliwe. Ndio maana kilimo pekee ambacho kilidesainiwa tangia mwanzo ni kilimo cha umwagiliaji. Lakini tukienda pale 18, sasa sijui nikatishe maelezo ili tuende haraka haraka.
Hii 18, kukamilika kwa familia mfalme Elohim duniani, eh?
Ehe. Yes. Ehe.
Kama Yawe Elohim akasema, si vyema huyo Adamu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi shirika.
Yes. Yes, hapa sio nitamfanyia msaidizi kwa mfano, nitampa mtu kwa mfano. Yani nitamsaidia, anaitwa neno Ezel. Kiebrania neno msaidizi shirika ni Ezel, kwa Kiebrania wanatumia neno parakletos. Yani parakletos msaidizi huyu ni mtu anaye, yani maana yake is the one who comes along to help. Ndio maana yani ni mtu anayetengenezwa pembeni yako ili kuja kukusaidia kufanya ile kazi iliyodesigniwa kufanya. Kwa hiyo Adamu, Hawa alikuja kwa ajili ya, alikuja ni mtu wa pembeni, anakuja kukusaidia kufanya kazi ile aliyodesigniwa Adamu kufanya.
Okay, ndio maana atakaye kuwa na asili mmoja na yeye Adamu.
Ehe. Hataki kuwa na asili moja na yeye Adamu. Yes, ndio hasa. Na kweli Hawa ni asili moja na Adamu. Kwa sababu soma hapa mbele ya sema mstari 19.
Anasema Yawe Elohimu kwanza akaumba kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni.
Unaweza kuona hapa Mwanzo moja anasema kama vile alisema kwa maneno. Sasa hapa practically kumbe anafanya nini?
Anaanza kufanya.
Anaumba.
Kwa anatuonyesha alifanyaje, kumbe aliumba kabisa.
Na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone atavitaje hivyo viumbe hai.
Yes.
Cha ajabu, kila jina ambalo Adamu alikiita hicho kiumbe hai husika ndilo lilokuwa jina lake halisi.
Ndio.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini bado hakuonekana wa kuwa msaidizi shirika anayefanana asili moja na Adamu.
Ndio. Unaweza kuona hapo. Kwa hiyo hapa unaweza kuona kabisa akamletea wanyama akawapa majina, yani alikuwa na yuko so bright kama baba yake. Yaani babake alikusudia kuita huyu mnyama jina fulani. Na yeye alipompa wale wanyama naye akaita exact kama babake.
Hivyo.
Unaweza kuona utukufu, uwezo alioumbiwa Adamu ulikuwa mkubwa sana kama wa babake. Na ukija hapa sasa akapewa wanyama akaona bado Adamu kama vile kuna kitu hakiko nini sawa, anahitaji mtu wa kufanya naye kazi ya kutawala. Ndio maana Mwanzo 21 hapa umeona mpaka 24 unaweza kuomba kwamba anazaliwa anaumbwa msaidizi. Alichofanyika, Adamu alipewa usingizi, akatolewa sehemu ya pembeni ya huko. Mzee akafashion hii sehemu ya pembeni ya sehemu ya Adam, ule mwili pale akafashion, ndio akaja kutokea nani? Mwanamke. Na ndio maana ukiangalia jinsi neno lilotumika pale, sio kwamba alimkabidhi Adamu, alimdisplay. Adamu alipozinduka tu mwenyewe ndio akasema come on, hii ni DNA yangu. Maana huyu mbona anaona kabisa this is my DNA. Yaani huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika, yani anasema kwamba hii mbona naona DNA yangu. Kwa hiyo si watu wengi wanafikiri labda mzee wa mbinguni alimpa Adamu, mzee alimpa free will ya kuchagua. Alipozinduka mwenyewe ndo Adamu mwenyewe ndo akasema huu ndio mfupa katika mfupa wangu. Adamu ndio aliyesema mwenyewe, sio mzee alimpa, alimkabidhi au yeye alimweka kama kumdisplay. Adamu akasema hii ndio DNA. Hii DNA yangu. Wow, this is my DNA. Umeona? Maana anasema kabisa kwamba mimi na huyu ni vinasaba hivi vimoja. Kilichofanyika ni hiki kwamba msaidizi shirika litakiwa kuwa na asili moja ya Adam ili washabiane na baba yao. Adam aliumbwa, nafsi yake iliumbwa kule mbinguni, alafu akaumbiwa mwili duniani. Hawa naye nafsi yake ikazaliwa na baba wa nani? Wa mbinguni. Kwa hiyo wote hawa Adam na Hawa wote wana DNA, vinasaba vya nani? Vya baba yao mbinguni. Wote ni watoto wa baba. Hawa Adam na Hawa ni baba mmoja na mama mmoja. Yaani Adamu baba yao ni mmoja, yao Elohim. Na kwa nini? Huo ni mfumo wa nchi za kifalme. Nchi zote za kifalme huwa hatakiwi mtu asiye nje ya kifalme akaoana na mtu aliye commoner. Ni kosa kisheria. Ndio maana itakiwa kwamba wote wanaoana wawe na DNA moja ili waweze kutawala na kudhibiti mali za baba yao. Na ndio maana asili ya mahusiano ya ndoa sio kama vile watu wengi wanavyoyafikiria, wanaelewa vibaya. Asili ya ndoa ni maana lazima kwanza muwe na DNA moja. DNA moja ndio inafanya watu waweze kukaa pamoja na kuhurumiana kama kaka na dada. Na ndio maana hao wote majina yao yalikuwa wako katika ile orodha ya kitabu kile cha maisha.
Nakuelewa.
Na kwa unaposema habari ya mahusiano ya ndoa, maana yake ni kwamba watu lazima wawe na DNA moja. Na ndio maana wale watu ambao majina yao yapo katika vitabu vile vya maisha, wakikutana hawa ni kaka na nani? Na dada, kwa sababu baba yao ni mmoja. Ndio maana nasema aliyekiunganisha, wametumia neno la kiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Pale haimaanishi ni kiunganisha kanisani, yani aliyekiunganisha, wametumia hivi, mwanadamu hawezi kutenganisha, lugha sahihi, kwa maana kwamba yani wanaunganishwa na baba huyu, DNA moja. Kwa mfano nikuulize swali moja, wewe na dada yako ikitokea mmeoana, of course ni kosa kisheria, lakini pia mzee alikataza miaka mbeleni wa mbinguni, ni kosa kwa Biblia. Lakini ikitokea mmeoana mkiwa na DNA moja hivi, niambie nyewe mtakuja kuachana mtakuja kuachana kwa sababu ni DNA? Yaani hata mkivurugana, kwa sababu ile ni dada yako na huyu ni kaka, hamwezi hata siku moja mkafanyana ubaya. Na ndio kilichomfanya mpaka Ibrahim na Sara walikaa maisha yao yote kwa uaminifu, mpaka anafika level anamwambia chukua mjakazi wangu, kwa sababu alikuwa anamhurumia kaka yake wa damu. Kaka yangu ni fedhea, mtu mkubwa, mfalme, afu ana mke, kwa hiyo anamhurumia kwa sababu ni dada yake wa kuzaa. Yaani angekuwa mtu wa taifa lingine asingeweza kumhurumia vile. Kwa hiyo mahusiano ya ndoa yana mahusiano na undugu wa DNA ya kuzaliwa damu moja na nani? Na mzee wa mbinguni. Maana yake wale watoto waliodesainiwa tangia mwanzo kuishi duniani, ambao majina yao yapo kwenye kitabu cha maisha, hawa wakikutana ndio unaona mambo yanaenda nini pamoja, kwa sababu unasikia kabisa this is my sister, huyu dada. Yaani huwezi kumfanyia jambo baya. Lakini watu wanapoona kwa mfumo wa makabila, dini, madhehebu, wanafanyana noma, wanaachana kwa sababu hawana huruma, kwa sababu hawana DNA moja, kwa sababu kuna wengine watoto wanaagiza, wengine wana nuru. Lakini wakikutana watoto asili kabisa wa mfalme wa mbinguni wenye asili moja, huwa lazima wanahurumiana, utakuta wanakuwa na DNA moja. Okay, naomba tusijikite zaidi hapo. Kwa tunaona hapa Adamu anatengenezewa msaidizi hapa. Shirika tunaona wote kwa ajili ya kuitawala nini? Kwa ajili ya kuitawala dunia.
Okay.
Sawa. Kuzaliwa kamwili, okay, sawa.
Yes. Kwa hiyo sasa hapa tunaweza kuona, unaona kila kitu kilitengenezwa hapa mwanzo. Mfumo mzima wa uchumi wa ufalme, uchumi wa mimea na mifugo. Adamu alianzia hapa, mahusiano yao alianzia hapa pamoja na dada yake Hawa, maana wote hao wanatoka DNA moja. Ndio maana Adamu mwenyewe anasema huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Maana huyo ni kauli dada yako peke yake ndio unaweza kumwambia bwana huyu ni damu yangu.
Yangu.
Na naye Adamu akasema hivi, huyu wewe Hawa, mbona nasikia moyoni kwamba ni damu yangu kabisa. Hajaambiwa na mtu, lakini ni kitu kipo ndani mwake, kipo ni asili kabisa. Sasa tukija katika Mwanzo 3 hapa tunaona kabisa kwamba sasa ufalme unapinduliwa. Sio kama tuna muda wa kuelezea kupinduliwa kwa ufalme Mwanzo 3 hapa.
Kwa unajua unanisaidia kitu kimoja kucompare huku. Kwa hiyo ukifanya hivi nilikuwa naenda kwenye hii ya huku tena na compare.
Ndiyo. Yes.
Maana sasa iko tofauti kubwa sana kati ya huku na huku.
Ndiyo.
Na nilikuwa nikipima huu mwanzo nikisoma nikaona na hiki tafsiri ziko tofauti sana.
Yes. Iko tofauti sana.
Unasema mwanzo?
Mwanzo 1, Mwanzo 2, serikali ya mbinguni inaumba koloni la dunia, inaumba mbingu na koloni la dunia, wanamzaa mtoto wao, wanatengeneza miundo mbinu, wanaweka uchumi ule wa mimea na mifugo ambao ndio uchumi tulidesigniwa kutembea nao, uchumi unaojizalisha wenyewe bila kutumia nguvu wala uongo. Yaani wenyewe ukiweka mbegu kitu kinakubali, samaki wanazaliana, na tuliambiwa kutawala dunia. Kwa hiyo mpango wa mzee ni kuitawala nini? Dunia, si kitu kingine. Hakuna dini hapa wala dhehebu. Ndio maana Adamu hakuwekewa hapa vitu vya kwenda kanisani. Yaani tayari alikuwa yuko mtimilifu katika kuitawala nini? Dunia. Kaanza kuwa anaitawala dunia. Sasa akaumbiwa na dada yake. Huyu tunaita dada kwa maana kwamba sio watu waoane dada kwa dada, hawa dada kwa maana wanatokea asili moja katika nafsi zao, sio kwenye nini? Yaani hawa waliumbiwa kwenye mwili, lakini pia sisi lazima tuoane katika asili moja ya kuwa na DNA moja, maanake tunaunganishwa na baba wapi? Wa mbinguni. Maanake hawa wale watoto wote ambao wamezaliwa katika na asili moja ya baba wa mbinguni, kwa sababu kuna wana wa giza na wana nini? Wa nuru. Wale wana wa nuru wanakuwa majina yao yapo katika kitabu cha maisha, maanake wana asili moja. Kwa hiyo maana hawa ndio wanaweza wakamechi na kila mmoja akaishi. Ndio maana Adamu na Hawa ni dada, kwa sababu unaweza kuona baada ya kupoteza ufalme Adamu, ule mtiti Adamu, Hawa alimsababisha matatizo makubwa sana. Hasa Hawa alimsababisha matatizo makubwa Adamu ya mpaka ufalme ukafanya nini?
Kapotea.
Ukapinduliwa. Lakini unaona alimwacha, hakumwacha? Hakumwacha. Kwa sababu ni nini? DNA. Huwezi dada dada hata akikufanyia vipi mtakute.
Hiyo DNA kwa sababu pale kitendo kile kilipala.
Kilikuwa kizito sana. Wanadamu wale ukifanyiwa mke wako akakufanya ukapoteza jambo kama lile, talaka inakuhusu. Lakini Adamu aliendelea kukomaa kwa sababu hao ni DNA moja. Na ndio maana watu wakikaa kwenye DNA moja ya babao mfalme wa mbinguni ambao majina yao yapo katika ile orodha. Sasa watu wamechanganyika, magugu na ngano yanaoana, watu hawajuani kwa sababu dini inachanganya magugu na ngano. Lakini ukikutana na dada yako ambao wote majina yenu yapo katika kitabu cha maisha, aise hata itokee vipi, unaona mambo yanasonga mbele, kwa sababu ndio walidesigniwa hao. Hao watu wameunganishwa na baba yao nini? Wa mbinguni, maanake wana familia hii moja. Na hakuna mwanadamu anaweza kuwatenganisha kwa sababu they get the same family, they get the same DNA, deoxyribonucleic acid. Sasa sijui kama muda unatosha kwa ajili ya kuanza kufafanua jinsi ufalme ulivyopinduliwa.
Muda wetu utoshi, zipo dakika 5.
Ndio.
Ziko dakika 5 za kuondoka hapa, na historia hii pia sio ya kurash.
Ndio.
Naipenda. Nilikuwa naangalia namna ambavyo
Tafsiri iko tamu sana.
mlivyo tafsiri kwenye namna ambavyo kuzaliwa kimwili mtoto wa Elohim ile.
Yes.
Wakati unaelezea nilikuwa naisoma hapa kwamba ile Mwanzo 1:7 ile akamuumba Adamu kwa udongo ardhi, akampulizia pua ni pumzi ya uhai, Adamu akawa nafsi hai.
Ndio. Ndio. Yes.
Hili neno hili
Yes. Adamu alikuwa hapo inaonyesha Adamu ana uraia wa nchi ngapi?
Mbili.
Mbili. Kwa maana kwamba nafsi yake iliumbwa wapi? Kule mbinguni, walimzaa kule mbinguni. Alafu walipokuja duniani wakatengeneza mwili wake. Mwili ule wakaupulizia sasa kwa udongo, mwili wa udongo wakaupulizia ile nafsi yani wakamchomoa kutoka ndani yao wakamweka kwenye ule mwili, mtu akawa nefesh haya na akaanza kuishi mtu kabisa. Na maana yake ni kwamba Adamu jamii yote ya Adamu au watu wote wa Adamu wana uraia wa nchi ngapi? Mbili, hasa wale watoto waliokusudiwa kutawala dunia.
Mbili.
Maana yake ni kwamba mwili unawapa uhalali wa kuwa raia wapi? Wa duniani kama watawala. Nafsi inawapa kuwa raia wa serikali ya mbinguni kwa sababu walianzia wapi? Kule mbinguni, lakini walipewa kutawala hili koloni kwa sababu mbinguni ya hao Elohim, dunia kawapa jamii ya Adam.
Ndio maana hata hii Mwanzo 1:21 uliokuwa unaeleza hapa, namna ukisoma ile Biblia nyingine ina maneno tofauti imeandikwa na haya.
Ndio. Ndio. Tofauti.
Haya anasema Yahweh Elohimu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akakatwa mbavu, kisha akakatwa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Ndio. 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 Yes, the side hii. Na alifanya kusudi upande huu kwa sababu ili mwanamke na mwanamume wako wawe level. Hajachukua eneo hili wala hili. Alichukua eneo hili.
Na ziko sababu za kwa nini alichukua hiyo.
Viko sababu, kwa sababu ndio neno Ezel Kiebrania, msaidizi shirika au parakletos. Msaidizi manake uliotumika hapo. Adam, mwanamke sio helper. I mean, sio assistant. Kuna tofauti kati ya assistant na helper. Helper ina tafsiri mbili, ni mtu ambaye aliyekuzidi au una level naye moja, inaitwa parakletos.
Moja.
Kwa hiyo anakuja pembeni yako. Yaani mimi kwa mfano labda nafanya kitu fulani, mtu anakuja pembeni yangu, alafu anakuja anasema sasa na mimi anisaidie kufanya ile kazi. It's the one who comes along to help. Ndio maana mwanamke sio assistant.
Kwa hiyo kumbe
Yaani yule ni mtawala pamoja na mwanamume kabisa, level moja, hakuna mkubwa wala mdogo pale. Umeona? Ni level moja kabisa, anakuja kukusaidia katika shughuli ya kutawala. Na ndio maana ana uwezo mkubwa mwanamke kama Adamu. Na ndio maana kama Adamu angekuwa na uwezo mkubwa asingeweza kudanganywa na mwanamke. Kuonyesha kama mwanamke so powerful. Wewe usimchukulie poa mwanamke. Mwanamke wewe muulize Samsoni, atakueleza mwanamke ni namna gani.
Ana nguvu ya ushawishi ndani.
Ana power sana, ana power isiyo kawaida. Watu wanawachukulia poa sana.
Au ni intendi tu ya wanaume kuwa gentle, unamsikiliza mwanamke.
Hapana, yule ni wote ni level moja, na ndio maana ilibidi amsikilize kula tunda kwa sababu alikuwa ni level nini? Yaani walipoumbwa mwanzo alikuwa ni level moja. Wote ni DNA moja, wote ni level moja. Yes. Ila yeye alikuwa ni msaidizi kwa sababu unajua neno parakletos au msaidizi uliotumika kwenye Biblia limetumika kwa watu wangapi? Wawili, mwanamke pamoja na Roho Mtakatifu. Maanake neno hili parakletos maanake ni msaidizi yule ambaye either amekuzidi au uko naye level moja. Ndio maana anaitwa msaidizi, maanake wewe huwezi. Ndio maana anakuja kutoa msaada, anakuja kuhelp. Ndio maana neno msaidizi ni neno zito, sio assistant.
Manake msaidizi, kwa sababu huwezi pia kusaidiwa na mtu mjinga, kwa sababu katika level ya kiutawala tu, katika hali ya kawaida tu, yani you are a president, unawezaje kusaidiwa mambo mazito ya kinchi na mjinga?
Ni mtu. Na ndivyo ilivyo. Yeah. Yes. Ndio. Ndio. Yaani watu hawaelewi tu. Yaani baada ya kupoteza ufalme ndio sasa pale vitu vikafanya nini?
Kwa hiyo maana yake kwa wasaidizi wote ni watu wenye akili.
Tena inawezekana anakuzidi zaidi hata wewe mwenyewe. Ndio maana anaitwa ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa msaidizi Parakletos au Ezel, manake ni yule aliyekuzidi au unaofanana naye uwezo, the one who comes along to help. Ndio maana mwanamke sio assistant.
Mimi nakushukuru Dokta.
Yeah, ndio maana mwanamke watu wengi wanashika, ukimchukulia poa anaweza kufanya ukatembelea boxer. Ukatembea kabisa boxer mtaani. Akili kwa sababu wao wanachukulia kama ni kumbe huyu ni mtawala mwenzako, lazima urespect.
Kwa hiyo hawa ni mahelpers, sio maassistant.
Ni mahelper parakletos, sio maassistant.
Tofauti yake nini hiyo?
Helper ni mtu ambaye uliokuwa na uwezo naye sawa au amekuzidi uwezo.
Assistant?
Na ambayo neno la asili ni ezel lilotumika pale. Assistant ni mtu ambaye yuko chini yako kiuwezo, umemzidi kila kitu.
Aisee, najua hatujamaliza kwa maana ya historia ya ufalme.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Maana naona Mwanzo 3 bado inaendelea, bado kuna maisha
Tunataka Mwanzo 3 tutazungumzia habari ya ufalme ulivyopinduliwa sasa.
ya Adamu nje ya ufalme wa baba yake huko, bado uzao wa Adam ni bado palefu.
Yes, wa baba yake ya. Yes, kabisa.
Kwa hiyo nasema kwenye hii historia episode ya 6 Jumapili ijayo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni tamu sana hii.
Ni tamu.
Mimi nakushukuru sana.
Watu wajue kabisa tumekuja kutawala. Yaani waelewe kabisa, mzee akasema wakatawale, sio kufanya mambo ya dini.
Hujagundua sasa hivi ni saa 3 kamili, lakini najifanya kama sijaona muda umeisha. Asante sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana. Tutakuwepo tena wiki ijayo. Tofauti ya dini na ufalme wa Mungu sehemu ya 5. Hatuwezi kuiacha kutokana na kwamba sasa tuko kwenye kiini chenyewe kujua jinsi ilivyo. Mimi naitwa Alois Nyanda, Emmanuel Makuliga, Kagame kule Kenya, mwimbaji wa nyimbo za Injili huwa anamuita Emmanuel Makuliga. Asante sana, ndio mwandaaji, mtayarishaji wa hiki kipindi na msimamizi mkuu wa Amka na Tumsifu Mungu. Kwa niaba ya wenzangu wengine Venita, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa. Lakini pia ukumbuke sikukuu ndo hii, tuwaombe watu wakasherekee basi kesho, amshamsha zinaanza leo, basi wakasherekee kwa wema na zaidi. Nilikuwa na mchungaji mmoja akasema Hii sikukuu pia ni kutafakari, sio eneo la watu kwenda kufanya anasa. Niwatakie Jumapili njema na Mungu awatunze. Asante sana.
Asante.
Asante sana baba.
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana baba.
Asante sana baba.
Asante sana.
Shukrani sana.
Yeah.
Usikose